Asante sana msikilizaji, pamoja sana wewe ambao unanifuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Patesi Mix hapo, asante sana. Simulizi Mix hapo, asante sana. WhatsApp 0677062012, shout out kwako. Na hii hapa inakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya mapenzi itwayo Wanjera. Mambo bwana yamezidi kunoga katika simulizi. Na tupo tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 4. Ni pale ambapo Wanjera aliendelea kuwa ni habari ya mjini kwa wanafamilia wa familia tatu, upande wa Karen, upande wa mzee Edward na upande pia wa kina Derek kule. Wanjera alienda kutikisa familia hizo. Derek anamwambia Karen kwamba ukifanya juu chini nionane na Wanjera leo jioni. Wasiliana naye kisha uje naye mahali nitakapokuwa nimekueleza uje. Ajue mimi nia yangu ni kumuoa haraka sana katika, yani hata kama kesho akitaka, sitaki kumchezea. Sawa, nitajitahidi katika hilo. Basi walikubaliana kisha kila mmoja akaondoka zake. Kweli siku hiyo bwana, muda wa chakula cha mchana, Wanjera akiwa na Lucy akipata chakula huku akipiga stori. Kwa hiyo Wanjera, umeamuaje? Maana una bahati wewe, sio umezungukwa na wanaume mahandsome alafu wana uwezo kiuchumi. Hadi mpaka sasa hivi sina maamuzi Rosi. Zaidi nitafuata kile ambacho moyo wangu unataka, nitaamua tu muda sio mrefu. Sawa, lakini nakuombea yaani maamuzi sahihi. Sasa wakati akiwa anaendelea kupata chakula bwana, Wanjera kwa mbali akamwona Mr. Edward akiingia getini na gari lake, akijua wazi kabisa amekuja pale kumfuata yeye. Ilikuwaje msikilizaji, takujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu ya 5. Mwendo uliamsha popo, burudani lazima iendelee. Simulizi Mix ndo ambao ameandaa simulizi hii, lakini Mamu Mohode ndo ambaye ametutungia simulizi hii tamu kweli kweli. Eric Tawen ndo niko nyuma ya mic hapa kujuza ni kilijili. Natumai una enjoy na kuburudika na simulizi hii hapa tamu kweli kweli. Lakini bila kusahau elimu kwa kina dada, najua mnajifunza kupitia Wanjera na kupitia mabinti wale Nula pamoja na Karen. Najua kabisa naomba tunapenda nini. Yeah. Nilimuoa mke wangu kwa moyo mweupe kabisa bila kulazimishwa na mtu, kwa sababu ana tabia zote za Wanjera. Mtaalamu wa kupika, anajua yani kusimama kama mke. Ni wife material kweli kweli. Kwa hiyo kama hujajifunza kutoka kwa Wanjera basi ningekuwa na nafasi ningekufundisha mimi kutoka kwa mke wangu, lakini habari ndo hizo. Katika wale alikuwa anasema kwamba Derek, katika wasichana yani katika wanawake 100 wako watano kama Wanjera. Yaani kwamba anaanza mke wangu alafu anafuata Wanjera. Yeah, mke wa director wewe. Basi twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi. Elimu, burudani ndo safari yetu ya simulizi tamu ya mapenzi. Iko hivi msikilizaji. Haraka Wanjera akasimama na kumwahi Mr. Edward ili tu asisumbuke kumuona. Ina maana Mr. Edward aliposhuka tu akamuona Wanjera mbele yake. Baba, shikamoo. Marhaba, upo salama tokea juzi? Ndio baba, nipo salama kabisa. Imekuwa vizuri kukuona tu kwa wepesi. Nina mazungumzo na wewe. Sijui kwa sasa hivi itakuwa ni sawa baadaye. Hapana baba, kwa sasa hivi sina kipindi hivyo haina shida. Twende tu tukakae baba. Wanjera akamuongoza Mr. Edward wakaenda kukaa na kutulia. Ni kuhusu Faisal, nadhani amekueleza lengo lake kwamba anahitaji kufunga ndoa na wewe. Sasa naomba jibu moja kutoka kwamba upo tayari na je, mahali yako unataka kiasi gani? Wanjera alibaki kimya kwa muda asijue hata cha kujibu mpaka Mr. Edward akamshtua kumuita. Wanjera, naongea na wewe, mbona unijibu chochote kile? Hapana baba, nahisi sipo tayari kuolewa na Faisal kwa sasa kwa sababu ni mume wa Karen na isitoshe Karen anauma baba, namuonea huruma sana. Baba, siwezi kabisa, uacha tu mimi nitapata tu mwanaume mwingine. Yupi? Au Derek? Kwa sababu naye pia namuona usoni mwake ana hisia dhidi yako. Wanjera alizidi kushtuka kusikia vile. Hapana baba, simfikiri Derek kabisa, ni kwa sasa hivi. Nahitaji kutulia tu kuendelea masomo yangu na isitoshe huyo Derek mchumba wa Nurat na Faisal ni mume wa Karen. Unakosea Wanjera, hata Derek pia kama ungempenda hakuna kikwazo kwa sababu hajawahi kabisa kutembea na Nurat, ndio kwanza kabisa wameonana siku ile. Lakini mwangalie Faisal ambaye anajitoa muhanga kwa ajili yako Angela. Pia nisiongee kama mzazi wa Faisal, wacha niongee tu kama baba kwako, kwani Angela wewe ni yatima. Nikushauri kwamba usipoteze fursa ambayo unaipata. Haujiulizi kwa nini unapendwa sana na watu. Hiyo ni nuru ambayo Mungu amekuvisha kwa mitihani uliyoipitia, na bahati huwaga haiji mara mbili. Fikiria vizuri hili swala. Mthamini yule anayekuthamini Wanjera, binti yangu mrembo. Wanjera kuambiwa vile alibaki anatafakari kwa muda kisha akajibu, sawa, nimekubali kuolewa na Faisal na kuhusu mahari milioni 2 ni pale tu ada ya kuweza kujilipia mwakani na huduma zingine. Hilo ni swala dogo Wanjera, na mimi kama mkweo pia kama babako nitakupatia nyumba na gari. Wanjera hakuamini kusikia vile kwamba atapewa nyumba na gari. Sio kitu rahisi kuamini kwamba eti kwa upande wake.
Basi baada ya mazungumzo, Mr. Edward alichukua namba ya binti ya akaunti yake na kumuingizia milioni 5, ambapo mahali yake kama alivyotaka, pia pesa nyingine kwa ajili ya maandalizi, kwani siku ya Jumamosi anaolewa na Faisal. Wanjala alimweleza rafiki yake Lucy kila kitu, ambapo na Lucy naye ilibidi ampongeze na kuahidi kuwa naye bega kwa bega, ikiwemo kuandaa mavazi ya harusi na maandalizi mengine. Habari zilipomfikia Faisal alifurahi sana kwamba Wanjala akakubali kuolewa naye, hivyo naye alianza maandalizi kwa upande wake, kwani sasa anakwenda kumwoa mke kipenzi cha roho yake, furaha isiyokuwa na kifani. Kesho yake majira ya jioni, Wanjala alipigiwa simu na Karen ambaye alihitaji kuonana naye. Kumbuka kwamba Karen anatafuta namna ya kuweza kumkutanisha Wanjala na Derek. Sasa Wanjala alipoona simu ya Karen alisita na kuiacha, hakuipokea kwa sababu anajua kabisa kwamba ameshavunja makubaliano aliyokuwa amewekeana, amemsaliti, naye akaamua kusikiliza moyo wake tu kwamba anampenda Faisali na wapo kwenye mipango ya kufunga ndoa. Karen alishangaa sana kuona Wanjala simu hapokei, basi akaona ni bora mfuate. Siku hiyo hiyo akaelekea mpaka chuoni kwa kina Wanjala kujaribu kama ataonana naye. Kumbe siku hiyo Wanjala alikuwa zake kufanya shopping za nguo za harusi yake yeye na rafiki yake Rusi. Alikuwa yupo katika duka maalum akichagua nguo nzuri za harusi. Basi bwana, sasa kuna gauni ambalo Wanjala alipoliona alipenda sana, akaenda kuulizia bei, akaambiwa ni milioni 10. Wanjala pozi likamuisha. Yeye kwa bajeti yake pesa ile ilikuwa hana, lakini cha ajabu baada ya Wanjala kuulizia gauni lile, muuzaji akatoa na kumpatia. Chukua hili, nadhani ni kwa ajili yako. Hapana, mimi hiyo pesa uliyoitamka hapo mimi sina, wacha tu niangalie ya bei ya chini. Hapana dada, hili limeandaliwa kwa ajili yako na mchumba wako mtarajiwa. Wanjala alishtuka kusikia mchumba mtarajiwa, lakini mara ghafla kuna mtu alikuja pale na kumfumba macho. Wanjala alianza kuweweseka, sijui ni nani. Alipomwachia tu alikuwa sio mwingine bali ni Faisal. Wanjala alifurahi sana na kujikuta akiwa anamkumbatia Faisal kwa mahaba yote, maana hakutegemea kama atakuwepo maeneo yale. Faisal, ni wewe umefikaje hapa? Wewe pekee ndio hujui, lakini leo mchana nilikutana na huyo rafiki yako Rusi hapo, nikamweleza mje duka hili na hili gauni lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yako kabla hata hujaja hapa. Nilijua tu kwamba utalipenda na nimeshalilipia. Basi Wanjala akazidi kufurahi na kumkumbatia kwa mara nyingine Faisal. Kifuatacho hapo ilikuwa ni wote wakatoka wanaongozana kununua vitu vingine kwa ajili ya harusi. Sasa ilipofika usiku, Faisal akawarudisha kina Wanjala na Lucy mpaka chuo na kuongozana nao mpaka katika hosteli yao. Kwa bahati mbaya sasa Karen alikuwa bado hajaondoka. Aliulizia watu ambao wanamjua Wanjala na wakamwelekeza jengo analoishi, hivyo akawa ameenda kuwasubiri, maana alihisi hawapo, lakini kwa kuwa ilikuwa ni usiku hawakuweza kumuona, lakini Karen yeye alikuwa ameshawaona. Alishtuka sana maana hakuamini macho yake kumuona ni Faisal anarudi akiwa na Wanjala na Lucy. Binti moyo ulimwenda mbio, alitamani kupiga kelele kulia maana Wanjala amemsaliti, lakini binti alijikaza na kutulia tu, akashuhudia jinsi Faisal alivyoaga na kuondoka zake. Kisha Wanjala na Lucy wakaingia zao ndani kwao. Karen pozi likamuisha. Aliganda sijui nini cha kufanya, alihisi wazi kabisa kwamba ameshamkosa Faisal. Sasa wakati Karen basi amekaa pale chini, mara akamwona Lucy akiwa anatoka anaenda kununua chakula chao kwa ajili ya usiku. Wanjala yeye akabaki ndani anaongea na Faisal kwenye simu, maana sasa mahaba moto moto wanaongea muda wote yani. Chezea penzi jipya wewe. Unaweza ukatafuna godoro lote ukamaliza na usishibe. Karen akainuka haraka na kumfuata Lucy. Lucy akiwa anatembea hajui ili wala lile, mara akasikia anaitwa, we dada, we dada. Kugeuka nyuma aligundua kwamba yule ni Karen, kwani alishawahi kumuona. Nimeona muda si mrefu hapa mkiwa na Faisal na Wanjala. Hebu niambie, je, wako pamoja na nini ambacho kinaendelea kati yao? Tafadhali naomba niambie tu, mimi ni mke wa Faisal. Naumia sana, nisaidie tu kama mwanamke mwenzako, hata wewe pia ipo siku yawezekana akakukuta, na kuomba tu, nipo tayari kabisa kukupa kiasi chote cha pesa na kuomba. Lucy akashtuka, ina maana kwamba sasa kumbe Karen aliwaona. Hapa hakuna chochote kinachoendelea, yule Faisal ametukuta tu njiani huko. Akatupa lift, lakini hakuna chochote kati yao. Hapana, wewe sasa hivi unaonekanika unajua kila kitu, hebu naomba uniambie. Tafadhali nipe namba yako na kutumia shilingi milioni 1 sasa hivi hapa. Niambie chochote kile ambacho unachokifahamu. Oho, Lucy akazidi kubaki njia panda, maana masuala ya pesa bwana ni masuala mengine kabisa hisi. Sijui itakuwaje, lakini usijali kwa sababu mimi bado niko nyuma ya mic naendelea kukujuza msikilizaji. Ilikuwa hivi, Lucy aliamua kuikandamiza nafsi yake dhidi ya pesa, akaamua tu aondoke zake. Lakini Karen bado alimkimbilia na kumshika mkono kisha akapiga magoti kumlilia Lucy. Tafadhali naomba nisaidie, wewe ni mwanamke mwenzangu, Faisal ni mume wangu wa ndoa kabisa, tafadhali nakuomba, Wanjala amekuja kuniharibia ndoa yangu. Ingelikuwa ni ungekubali.
Na isitoshe naumwa maradhi ya moyo. Furaha yangu mimi ni Faisal. Nakuomba taja tu kiasi chochote kile cha pesa unachotaka, nipo tayari mimi. Nibakie maskini lakini niwe na Faisal. Lucy maneno yale yalianza kumuingia katika moyo wake. Huruma ilimzunguka taratibu, akamuinua Karen na kuongoza naye alipokuwa anakwenda, kuhofia pale Wanjala asije kabisa katokea ghafla. Wakati huo Wanjala alikuwa busy na simu chumbani wakiongea na Faisal. Yaani sipate picha hiyo kesho kutwa Wanjala ukiwa mke wangu. Nitahisi kama nimepata kila kitu, nitafurahi sana. Hata mimi nitafurahi, japo mwanzoni nilihisi kwamba wewe sio wa kwangu tena, umeshakuwa wa Karen, lakini mwisho wa siku mapenzi yamegoma kabisa. Nakupenda sana Faisal. Nakupenda pia Wanjala, kipenzi cha moyo wangu. Kama ni njaa, wewe basi ndio shibe yangu. Kama ni ugonjwa, hakika basi wewe ndio daktari wangu. Wanjala, wewe ni kila kitu kwangu baada ya Mungu. Mungu mweza wa yote, unafuata wewe Wanjala, huwezi amini. Wanjala alizidi kufurahi kusikia vile, maana ni maneno ambayo kijana Faisali aliyatoa kutoka katika uvungu wa moyo wake. Hapana Faisali, wewe una wazazi, nafasi ya pili ni wazazi, usisahau hilo, okay? Najua upo njiani, fika kwanza uendapo kisha tutaongea. Lucy ameenda kununua chakula, mimi uacha nitandike vitanda, akija hapa akute safi. Okay sawa, I love you. I love you too. Basi walikata simu na kila mmoja akaendelea na mambo mengine. Upande wa nje Lucy alifika mahali akiwa na Karen, wakakaa chini kuzungumza. Ni kweli Karen, umenigusa sana pia, pole sana kwa yote, na kweli Wanjala rafiki yangu, na hata mimi pia nilimshauri awe na Derek kwa sababu kama ni pesa hata Derek pia yuko smart, ili Faisal kuachiwa ambaye tayari ameshakuoa, lakini naona mapenzi yake kwa Faisal kashindwa kabisa kuyadhibiti kabisa. Wako pamoja. Na kesho kutwa Jumamosi wanafunga ndoa hapa. Navyokuambia tumetoka kuandaa mavazi ya harusi. Karen akaishiwa pozi, nguvu zikamwisha, aliangua kilio kama mtoto mdogo. Faisal, nimekosea nini mimi jamani? Ni kosa langu mimi kukupenda mpaka unanifanyia hivi Faisal? Alilia sana Karen mpaka Lucy akawa anambembeleza. Hapana, usilie Karen, uzuri umeshajua hili mapema, ni kupanga tu tujue kwamba nini cha kufanya. Wanjala baki na Derek na wewe ubaki na Faisal wako. Ah, tafanya nini sasa Lucy? Unaona kabisa kwamba wanapendana mpaka wanataka kuoana, maana yake ni kwamba mimi ananiacha, si ndio? Hapana, mimi naona kwamba kazungumze kwanza na Derek, mpe hizi hapa habari, anaweza kutusaidia kitu cha kufanya. Sasa nashukuru kwa msaada wako Lucy, hakika umenisaidia kama mwanamke mwenzako. Sitaondosha shukrani kwako, mapenzi yanauma sana. Na Wanjala aliahidi kwamba atanisaidia, lakini ameniangusha tena, sijui kwamba nini kimemkumba, lakini naomba tuwe pamoja, bado nahitaji msaada wako na tukifanikiwa nakupa milioni 10. Lucy kusikia donge nono alizidi kuchachawa, na pale alitumiwa milioni 1 ya kuanzia. Basi mambo yakawa mazuri kwa upande wake. Haya sasa, kamati inajipanga kuharibu mipango ya Wanjala na Faisali. Je, watageuka katika hili? Tuzidi kusonga mbele. Kesho yake asubuhi habari zile zikamfikia Derek. Karen alionana naye na kumweleza kila kitu, hata Derek mwenyewe hakuamini kabisa. Hapana Karen, hii ndoa haitakiwi kufungwa, na kama itafungwa basi ni ya mimi na Wanjala na sio Faisali. Huyo Lucy kesho wakati wa harusi atatusaidia kumleta Wanjala huku, lazima tuweke mpango huu hapa, kisha Faisali atapata habari kwamba mimi ndiye ambaye nimemuoa Wanjala, tuone atafanya nini. Karen akafurahi kusikia vile, walau hata alipata moyo sasa kwamba ana kampani ya kutosha. Upande wa Faisali naye siku hiyo akiwa na baba yake walienda kununua nyumba nzuri kwa ajili yake na Wanjala. Mr. Edward aligharamia nyumba kubwa ya ghorofa 2 kwani harusi ya vipenzi vyake, hivyo alikuwa amewanunulia nyumba ya thamani sana. Kisha aliandaliwa gari kwa ajili ya mkamwana wake Wanjala ambalo ndo anataka akalitumie kama zawadi yake. Baba, nadhani kwamba kila kitu kimekaa sawa, hivyo kesho asubuhi watu wa mapambo nitaomba wawahi kwa ajili ya kuweza kuandaa eneo hili la harusi. Wewe uje na hao mashaka kwa ajili ya kuweza kufungua ndoa, na watu wa chakula itabidi tuweke muda mapema. Usijali kijana wangu, kila kitu nimeshakiweka sawa, hivyo nataka utulie tu, shusha pumzi, kesho unakwenda kumwoa yule mpendaye. Furaha ikazidi kwa Faisali mpaka baba yake. Upande wa nyumbani, Binaila walikuwa hapo katika hali ya sintofahamu, hawaelewi kinachoendelea. Faisali hataki kabisa wajue chochote kwa sababu anahisi kabisa watamharibia. Hivyo hata Mr. Edward hakumweleza chochote, walipanga mpaka ndoa ipite ndipo wawape hizo habari. Upande wa Nurati, yeye kila akimtafuta Wanjala kuongea naye alikuwa anapishana naye, amkute mara mkosa. Siku ya jioni aliona wacha aende tena akaonane naye, lakini alipofika alikutana na Lucy ambaye Alimwahidi kwamba Wanjera hayupo, ametoka, hivyo Nulat alishindwa kabisa kuongea na Wanjera. Basi usiku baada ya vipindi kukamilika, Wanjera na Lucy waliondoka hosteli na kwenda hotelini ambako ndiko atalala huko na asubuhi ataandaliwa huko kuelekea eneo la harusi. Sasa kutokana na kwamba Wanjera sasa atakuwa ni bi harusi, Faisal ndo alitumia muda mwingi kuwasiliana na Lucy kwamba baada ya kuandaliwa atawaandalia gari ambalo litakwenda kuwachukua kuwapeleka eneo husika. Na Wanjera alikubali kwa sababu alimwamini sana Lucy, hivyo alijua mambo yote yataenda vizuri bila kujua kwamba Lucy kwa wakati huo anawasiliana kwa ukaribu na Karen na pia kuna mipango ambayo walikuwa wanajiandaa. Basi asubuhi na mapema Wanjera aliamka akawa anaongea na simu na Faisal, kila mmoja akiwa na usongo na mwenzake. Ndio mapema saa 4 asubuhi hivyo alikuwa anatakiwa bibie kuandaliwa haraka sana. Mara chumbani humo aliingia Lucy akiwa amebeba vikombe vya chai. Umeona bana. Akampatia na Wanjera. Wanjera kunywa chai haraka, mtu wa makeup ameshafika hapa. Ndipo Wanjera ikabidi aagane na Faisal kwenye simu. Unajua nina wasiwasi sana, hata kama hamu ya kula ninahisi kabisa kwamba nitakula baada ya ndoa. Au uoga tu bwana Wanjera, hebu kula basi kabisa, acha hizo. Basi Wanjera akaketi na kunywa chai na alipomaliza aliingia bafuni kuoga na kukaa na kuanza kufanyiwa makeup. Kwa wakati huo Lucy akatoka nje ya hoteli ile akiwa anaongea na Karen. Leteni gari lenu haraka sana kwa sababu gari ambayo Faisal ataituma inafika hapa saa 3 hivyo nyie leteni haraka. Sawa usijali. Basi walikubaliana, ina maana kumbe akina Karen nao walikuwa wanaleta gari jingine kabisa ambayo ndio itakayomchukua Wanjera na kumpeleka wanapojua wao. Kweli bwana. Baada ya lisali moja Wanjera alikuwa yuko tayari, ameshaandaliwa vizuri, amependeza. Lucy akamshusha haraka haraka chini kwani gari ilikuwa imeshafika kabla ile ya Faisal haijafika yenyewe. Basi Wanjera yeye kwa kuwa hajui hili wala lile akapanda mpaka kwenye gari akiwa na Lucy ambaye alimshikia vitu vyake kama simu na kadhalika, kisha safari kaanza. Baada ya nusu saa wakiwa wako njiani, Wanjera akaanza kuhisi kizunguzungu. Maluelue akamwambia Lucy, najisikia vibaya, sijui tatizo ni nini. Punguza jaziba Wanjera. Au joto dereva, hebu washa AC hapo, bibi harusi hapa najisikia joto. Alikaendelea kuwa vile vile mpaka Wanjera akapoteza kabisa fahamu zake, yani akawa ni kama mtu ambaye hajielewi kile anachokifanya. Lucy alifurahi sana. Kumbe wakati anampelekea chai kuna dawa fulani alikuwa amemwekea ambazo zinafanya kazi baada ya masaa kadhaa na kumfanya mtu kama mlevi fulani hivi, na hicho ndicho kilichomtokea Wanjera leo. Walifanikiwa kufika mpaka sehemu husika ambako alikuwepo Derek, Karen na watu wengine ambao walikuwa wamepanga mpango huo, hivyo wakamshusha Wanjera na kumkabidhi simu ya Wanjera, kisha Lucy akaondoka zake. Ndani kule palikuwa pamepambwa vizuri na Derek alikuwa amevaa mavazi kama bwana harusi. Ina maana anamuoa kilazima Wanjera. Wanjera kwa wakati huo alikuwa ni kama vile hajielewi kabisa, kile ambacho alikuwa anaambiwa kufanya ndicho alichokuwa anafanya. Furaha ilikuwa ni kubwa kwa Karen, huku sasa wakiwa wanawapiga picha, nia ni kutumia hiyo siku ya Wanjera amtumie picha Faisali na watu wote wajue kwamba Wanjera kaolewa na Derek. Asa Lucy alipofika kule hotelini alikuta tayari gari ambayo ilikuwa imewafuata imetumwa na Faisali imeshafika tokea muda mrefu, na dereva akawa anampigia simu. Samahani sana kaka, huwezi amini bibi harusi katoroka hapa, nimemtafuta kila mahali simuoni. Sasa itakuwaje na ndoa ni saa 4 sasa hivi ni saa 3:30. Tumwambieje Faisal? Hapana, atapata pressure kwa sasa hivi, hebu tusipokee simu yake kwanza. Basi wakajifanya wanamtafuta Wanjera, Lucy akiwa kama hajui kinachoendelea. Huko Faisal na baba yake walianza sasa kusubiri bibi harusi huku akiwa wameshapendeza mtu na babake hapo Yaani shamla shamla dufu, yani likipigwa sherehe shughuli hiyo baada. Muda sasa ulienda, ikafika saa 5, ikabidi waanze kuwapigia simu. Kuanzia Lucy dereva hata Wanjera mwenyewe hakuna aliyekuwa anapokea, hali ambayo ilimfanya Faisal kuanza kupata wasiwasi. Walivuta subira mpaka saa 7 mchana. Asozanilo limshinda Faisal tokea saa 4 mpaka saa 7 bi harusi hajafika na simu hazipokelewi. Bacha nende kwenye hoteli napafahamu. Faisal akamwambia baba yake lakini akamzuia. Hapana Faisal. Wewe bwana Lucy, pengine watakuja tu kama kwenda, wacha niende mimi. Mnaweza mkapishana pia, hebu tuvute subira kidogo. Basi bwana, walisubiri mpaka saa 10. Hata wale viongozi ambao walikuwa wameendelea kufungisha ndoa walichoka sasa na kuaga kutaka kuondoka, kwani muda ulikuwa unazidi kwenda. Unajua shughuli ya ndoa huaga panahitajika dua kabla ya shughuli. Je, mlifanya dua kwa sababu mahasidi ni wengi sana, huenda bi harusi kashafanywa husda. Akaongea shekhe mmoja hivi, hata Faisali akabaki kimya. Lakini mara ghafla walifika dereva akiwa na Lucy.
Walifika wakahisi huenda Wanjera akabakia kwenye gari, lakini jibu ambalo alilopewa ni kwamba Wanjera ametoroka. Faisali pozi likamuisha, jasho jembamba likamtoka. Lakini mara ghafla simu ya Mr. Edward ikaita na aliyempigia alikuwa ni binti yake Nurat. Hello Nurat. Baba, nimejua mpango wenu, kumbe leo Wanjera akaolewa na Derek. Wanjera akaolewa na Derek? Ndio, picha nimetumiwa sasa hivi. Asante sana, najua kwamba mnajua na ndio maana mlinificha mimi. Hata Mr. Edward pozi likamuisha. Kwanza alikaa chini na hapo Faisali naye ndipo aliposhika simu yake na ile anafungua tu uwanja wa WhatsApp alikutana na picha kutoka kwa Wanjera zinaonyesha kwamba akiwa na Derek katika mavazi ya harusi, kuonesha kama ameshaolewa. Wanjera! Sauti ya uchungu ambayo ilitoka kwa Faisali, kisha mwanaume nguvu zikamwisha na kuanguka chini. Watu wote walishtuka na kuita kwa pamoja, Faisali! Sasa hapo msikilizaji, sijui itakuwaje. Mambo yanazidi kuwa ni moto tena moto kweli kweli, lakini endelea kujuza msikilizaji si mambo yalivyokuwa yanatoa dadi. Mr. Edward haraka alimsogelea kijana wake Faisali ambaye alikuwa chini hanafahamu na hajitambui, kumaanisha kwamba alikuwa amekata moto. Akaanza kumwamsha Faisali, nini ambacho kimekupata? Amka, mimi babako niko hapa. Lakini Faisali hakuamka na wala hakufumbua macho yake kwa kuwa alikuwa amepoteza fahamu na hajitambui. Furaha ya harusi iligeuka na kuwa majonzi. Ilibidi watu kwa taratibu wamnyanyue Faisal na kumpeleka moja kwa moja kwenye gari na safari ya kuelekea ikaanza. Upande wa nyumbani kwa kina Faisali, Bi Naila akiwa na mabinti zake wawili wakiwa katika hali ya sintofahamu, huku Nurat akiwa analia na kugalagala na kulalamika. Siamini kama Wanjera amenifanyia hivi jamani. Kaka Faisali, si alikuwa anakupenda wewe? Lakini umeona kwamba itoshi umeolewa na mchumba wangu mimi. Sintokubali kabisa, sintokubali. Aliongea Nurat kwa hasira kisha akanyanyuka na kuondoka zake, huku mama yake na ndugu yake Naomi na wakabaki kimya wasijue nini cha kusema. Lakini hapo hapo ghafla simu ya Bi Naila iliita haraka, akaichukua na kutazama mpigaji alikuwa ni si mwingine bali ni mume wake Mr. Edward. Halo mume wangu. Bila shaka umesikia alichokifanya Wanjera huko? Yaani huyo Wanjera wako mimi uliokuwa unamtetea na kumuona kama ni mstaarabu sana. Ona sasa leo hii eti kaenda kuolewa na mchumba wa Nurat. Ina maana kwamba katoa pigo kwa wanangu wote wawili, Faisali na Nurat. Yeye ni nani? Nasema hiyo ndoa aliyoolewa ataiona chungu. Achana na alichokifanya Wanjera. Njoo hospitali St. Francis hapa, Faisali mtoto wetu yuko hoi. What? Akauliza Bi Naila kwa mshtuko huku haamini alichokuwa anakisikia. Simu aliona nzito pale pale ikadondoka kutoka masikioni mwake mpaka chini, na yeye haraka haraka akaanza safari kuelekea huko hospitali. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa Karen pamoja na Derek. Wao walikuwa wanajipongeza kile walichokuwa wanataka wamefanikiwa. Wanjera akampeleka chumbani kulala kwani bado alikuwa hana fahamu zake. Wakati huo huo Karen naye alipigiwa simu na mamake ambaye alikuwa anamtaka haraka sana afike nyumbani, kuna tatizo. Basi Karen akawa hana jinsi, alimwaga Derek na wote waliokuwa pakaondoka zake akiamini kwamba huko nyuma anamwacha Derek akimfaidi bibi Wanjera. Baada ya lisali moja, Karen alifika nyumbani kwao kuitikia wito, lakini alipoingia ndani alishangaa kukuta wazazi wake wakiwa wamejiinamia kana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea. Karen alipata hofu na hata alipowasalimia hakuitika, ikabidi waulize, kuna nini wazazi wangu, mbona siwaelewi? Mmeniita nije hapa, nimekuja, lakini naona kabisa mpo hivi mama na baba, kuna tatizo gani? Mama yake bila hata kumjibu chochote alikuwa na bahasha pembeni yake, akachukua na kumtupia binti yake huyo Karen. Karen taratibu akakota bahasha na kuifungua kujua nini kilichopo ndani yake. Alikuta ni barua zipo tatu. Taratibu akafungua ya kwanza na kuanza kuisoma. Ilikuwa ni taraka iliyosomeka hivi: Mimi Faisal nilikuwa na akili zangu timamu bila kulazimishwa na mtu. Nimekuacha Karen, kuanzia leo sio mke wangu. Alipofungua ya pili na tatu zote zilikuwa zinasomeka ujumbe ule ule. Karen pozi likamuisha. Alijikuta anaanguka chini bila kutegemea na machozi pale pale yakawa yanamshuka kutoka machoni mwake. Hapana, hapana. Hapana, Faisal, huwezi kabisa mimi kunifanyia hivyo mume wangu. Nilijua kwamba najenga, kumbe nilikuwa na bomu. Hapana. Naota jamani. Aliongea binti Karen huku akiwa anabubujikwa na machozi, kisha haraka sana alinyanyuka na kuondoka zake. Aliona kwanza aende huko nyumbani kwa kina Faisal. Majira ya jioni kabisa, jua likiwa limezama na kiza na kwa mbali kilikuwa kimeanza kuingia, ndipo Wanjera alipojikuta akiwa anashtuka na kurudi katika fahamu zake. Lakini alipoangaza kulia na kushoto alishindwa kuelewa yuko sehemu gani pale. Binti alishuka kitandani na kufungua mlango kutoka nje huko akiita, Faisal.
Faisali! Mara akakutana uso kwa uso na Derek akamwambia, ni mimi mume wako niliyepo hapa mbele yako, hivyo upaswi kabisa kumuita Faisali. Niite mimi Derek kwa sababu ndio mume wako. Mume wangu? Kwa ndoa ipi? Namtambua Faisali peke yake. Hebu naomba niambie hapa nilipo niko wapi na nimefikaje, mbona sielewi? Upaswi kuuliza hivyo Wanjera, utadhani kwamba hujui. Si ulijiandaa vizuri kabisa na ukavaa nguo ya harusi kwa ajili yangu, kama haitoshi ukapanda gari na kuja huku tukafunga ndoa. Derek, unaongea nini wewe? Mimi ni mke wa Faisal, nijiandaa kwa ajili yake na mara ya mwisho kabisa nilikuwa nimepanda gari kuelekea kwake, lakini sikumbuki baada ya pale ilikuwaje. Oh, haujui baada ya pale ilikuwaje? Derek akamshika mkono Wanjera na kumpeleka mpaka sebleni, akawasha simu yake kubwa iPad, akamuonesha Wanjera, ndipo Wanjera akaanza kutizama jinsi ambavyo ilivyokuwa, kwamba alifika akiwa anatembea mwenyewe na kupokelewa na Derek pamoja na Karen. Kisha waliketi na Derek akiwa amevalia mavazi ya harusi na kupiga picha na binti Wanjera kama mke na mume. Wanjera kwa hasira akamnasa kibao kizito Derek na kusema, ni mchezo gani ambao mmenichezea eh? Ina maana ndo mlinipiga picha hizi kumuonesha Faisal? Na rafiki yangu Lucy yuko wapi? Mmepanga kuniharibia kwa Faisal, si ndio? Sijui atakuwa katika hali gani sasa hivi Faisal wangu. Ah, hata ukinipiga Wanjera, tambua kabisa kwa sasa hivi upo katika himaya yangu mimi. Na utanitumikia mimi kama mume wako. Faisal sio wako, ni wa Karen yule. Hapana, Faisal ni wangu na atabaki kuwa wangu. Naomba niache niondoke. Huwezi kuondoka katika nyumba hii, Mrs. Derek. Wanjera mwenyewe akaelekea mlangoni na kutaka kufungua ni aondoke na amfuate Faisal, kwa sababu anajua kwa vyote vile kama kapata habari hizo basi hayupo sawa. Lakini mlango ulikuwa ufunguki, kuonesha kwamba ulikuwa umefungwa na ufunguo. Wanjera nguvu zikamuisha, akajikuta akiwa anaanguka chini na kuanza kulia. Katika hospitali ya St. Francis ambako ndipo alipolazwa Faisali tokea muda ule aliyopelekwa, na sasa hivi ndio alikuwa anazinduka. Mwanaume akashindwa kujizuia kiume kila akikumbuka alichokuwa amekiona kwenye simu. Kwa Wanjera alikuwa ameolewa na Derek, alitamani ardhi ipasuke aingie kwenye ardhi ile. Yalikuwa ni maumivu kwake makubwa sana, zaidi ya maumivu. Mara ghafla waliingia wazazi wake wodini huko na kumkuta kijana wao akiwa amezinduka, lakini akiwa anaugulia maumivu, ameshalia mpaka basi. Haraka Mr. Derek akamsogelea kijana wake na kumkumbatia akimwambia, nipo nawe kijana wangu katika majonzi yako, na gharama yoyote ile nitagharamia, hata kama ikibidi uende nje ya nchi basi nitakuwa radhi walau hata upoteze mawazo ulionayo juu ya Wanjera. Binafsi nimeumia sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nampenda Wanjera na kumchukulia kama ni binti mstaarabu. Siamini kile ambacho alichokufanyia leo, japo sijui akili zake au la. Baba, ile gauni nilovaa Wanjera mnunulia mimi, lakini matokeo kalivaa na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Sitoka nisahau kabisa na wala sitokuja kumsamehe Wanjera kuanzia leo, namuona kama adui yangu mimi. Aliongea Faisali kwa kilia kwa uchungu sana. Usiku wa Karen alifika nyumbani kwa kina Faisali, naye akiwa amechanganyikiwa kwa talaka zile, lakini alipogonga geti alikufunguliwa kuonyesha ndani hakuna mtu. Akaamua sasa kuweza kuchukua simu yake na kuanza kuwapigia simu moja moja baada ya mwingine, lakini simu zilikuwa zipokelewi, kwani wazazi wa Faisali pamoja na Naomi walikuwa wako hospitali, na Lawrence aliamua kwenda baa kunywa pombe, walau aliona kwamba ndio itakuwa nafuu kwa mawazo aliyokuwa nayo. Hivyo Karen alibaki njia panda, asijue aende wapi kwa sababu hajui kama Faisali yuko hospitali. Usiku ulipoingia, Derek alianza kumvuta binti Wanjera waelekee chumbani, lakini binti alikuwa anaguma huku akipiga kelele. Alihisi angepata msaada, lakini wapi, nani atamsaidia Wanjera? Derek alikuwa na nguvu kama mwanaume, hivyo aliweza kumdhibiti Wanjera na kumuingiza mpaka chumbani, akaanza kumforce kutaka kumuingilia kilazima. Wanjera akapiga kelele, lakini wapi, alitupa kitandani. Derek akaanza kumfungua zipu ya gauni lake la harusi na kumvua, kisha akalitupa pembeni. Wanjera alihisi aibu sana, kwani amebaki na nguo za ndani tu, lakini Derek akaendelea kumsogelea huku na yeye akivua nguo zake na kuanza kumvua Wanjera nguo yake ya ndani ya juu. Lakini mara ghafla ukasikika mlango wa nje ukigongwa. Hata Derek alishangaa sana kujiuliza ni nani huyo. Basi ilibidi achukue ufunguo na kwenda kufungua, lakini alipofungua tu alikuta simu nyingine. Ni mdogo wake Tony akashtuka sana. Sasa akamuuliza, we umefikaje hapa na umejuaje kama niko hapa? Tony bila kujibu chochote akamrushia ngumi nzito kaka yake na kumwambia, umesahau kabisa kama Wanjera nilikuwa nikimpenda mimi, kwa heshima nilikupa kama kaka yangu, umtongoze akikubali uwe naye, lakini sikukuruhusu umfanyie kitendo cha kinyama kama hiki. Ulizani kwamba ni siri? Sitojua ushenzi wako, si ndio?
Asadeki alichukizwa na kitendo kile cha mdogo wake kumpiga, naye akamvamia na kuanza kugombana mtu na kaka yake. Wakati huo ukawa mzuri kwa Wanjala. Alaka alivaa gauni lake na kutoka mpaka sebuleni, akachukua na simu yake, kisha binti akatoka nje na kukimbia. Tony amekuwa ni kama msaada wake kwake leo, na safari ilianza kuanza kumtafuta Faisal ajue yuko wapi. Je, watamuelewa kweli? Na itakuwaje? Tutajua bado, msikilizaji, tupo katika sehemu ya 5. Hii simulizi inaitwa Wanjera. Endelea kuwa na mimi bamba to bamba, usichomoke yani. Na kama ni sauti basi ongeza, usipunguze, kwa sababu mambo mengi ya kustajabisha yanakuja mbele. Tunaendelea. Wanjala alikimbia mpaka alipokuwa amefika mbali kidogo, ndipo akasimama huku akiwa anakohoa, maana amekimbia ipasavyo. Akaweka simu yake na kumpigia Faisal, lakini simu haikupokelewa. Akajaribu kumtafuta WhatsApp, ndipo akaona picha ambazo alikuwa ametumiwa zikimuonesha akiwa pamoja na Derek kama mke wake na mume. Basi bwana, Wanjala alianza kulia, maana hakutegemea kabisa yampata yale. Alizani kwamba leo itakuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kati yake na Faisal, lakini matokeo yake yametokea kutokea na hali imekuwa mbaya. Faisal wangu jamani, sijui atakuwa na hali gani huko alipo. Pokea basi simu mpenzi wangu. Alibaki akijisemea tu Wanjala huku machozi yasiyoisha yakilowanisha uso wake. Basi kwa kuwa ilikuwa ni kiasi cha saa 4 usiku, Wanjala alipoangaza aliona maduka baadhi bado yako wazi na usafiri pia upo, hivyo alisogea mpaka duka moja hivi la wakala, akatoa kiasi cha pesa ambacho kingemfaa kwa nauli, kwa sababu pesa zake huaga anaziweka kwenye simu. Kisha akachukua pikipiki na kuomba impeleke Masaki nyumbani kwa kina Faisali, akajua mbivu na mbichi, huku akishikilia gauni lake la harusi alikuwa amevaa. Upande wa nyumbani pale ambapo Derek na mdogo wake walibaki wakipigana kila mmoja kuonesha ubabe kwa mwenzake, Derek Wasila akamfukuza mdogo wake nje na kufunga mlango. Hata kama ukifunga mlango, ila naenda kuwaeleza mama na baba hiki ulichokifanya ni ukatili wa mapenzi. Mapenzi hayalazimishwi. Usomi wote huo lakini unaanza kulazimisha badala ya kuongea ueleweke. Aliongea Tony kwa Sela akiwa yuko nje baada ya kufukuzwa na kaka yake, kisha akaondoka zake. Asa Derek aliporudi chumbani alishangaa kukuta Wanjala hayupo, kwani wakati akiwa anaondoka hajamuona, hivyo alianza kumtafuta nyumba nzima bila mafanikio. Derek alikasirika sana kwa sababu mdogo wake kaja kumharibia mipango yake. Alifaulu nusu, lakini kiasi alifeli. Wanjala alifika mpaka nyumbani kwa kina Faisali na kugonga geti. Alikuta Karen alikuwa ameshaondoka pale, hivyo naye akagonga, na kwa bahati nzuri alikuwepo Naomi amerudi, akaenda kufungua. Naomi alishangaa kumuona Wanjala pale. He? Ni wewe Wanjala? Haya, umefuata nini wewe, si mke wa mtu? Hapana Naomi, naomba uniamini. Sijui chochote kile, ni mpango tu ambao nilikuwa nimepangiwa. Tafadhali niambie Faisali yuko wapi? Aliongea Wanjala akakilia sana. Naomi alikuwa ni mpole sana na alijikuta na muamini Wanjala. Sijui kwa nini lakini najikuta na kuamini kwa sababu mpaka umekuja na nguo ya harusi inaonekana kwamba kuna kitu. Japo sidhani kama Faisal atakuelewa. Hebu njoo ndani nikupe nguo ubadilishe kwanza. Basi Naomi alimuingiza ndani Wanjala na kumpatia gauni lake avae, walau lile kubwa la harusi alivue, maana ni kubwa, lilikuwa linamkera kweli kweli. Wanjala alimueleza Naomi kila kitu na kuapa kwamba hajui chochote kile na wala hamtaki Derek. Kweli habari hizi zimenishtua. Wengi hapa ninavyokuambia, Nulat ametoka hapa hatujui kaenda wapi, na Faisal yupo hospitali. Ndio nimetoka sasa hivi hapa, mama na baba nimewacha huko. Wanjala akashtuka sana kusikia. Faisal atakuwa na ligani huko, niambie ni wapi niende? Hapana, ni bora usiende Wanjala, kwa sababu wote huko wana hasira sana na wewe. Wewe rudi tu hata chuo kwenu wewe. Hapana, naomba Naomi niambie tu ni wapi ambako niende, tunakuomba nikamwone Faisal wangu. Okay, ni St. Francis Hospital, yupo wodi ghorofa ya pili chumba namba 1. Wanjala lake akasimama na kuelekea huko hospitali, japo ni usiku, inaenda saa 6 hivi. Alipofika aliongoza mpaka mapokezi, kwa kuwa ni hospitali ya private na wodi aliyopo Faisal ni ile ya VIP, hivyo Wanjala alipanda ngazi ghorofa ya pili na kukiona chumba nambari 1. Binti aliingia na kuita Faisali. Wote wakashtuka kumuona Wanjala. Faisali kwa hasira alitaka kunyanyuka kama amng'ate, lakini babake akamzuia. Hebu naomba toka mbele ya macho yangu wewe mwanamke, na kuchukia kupita maelezo. Hapana Faisali, sijakusaliti mpenzi wangu, naomba unielewe. Faisali naye akanyanyuka na kumsogelea Wanjala na kumnasa kibao. Naona umekuja kuangalia kama mwanangu yupo hai au la kwa kile ambacho nilichomfanyia, si ndio? Kisha Binaila akamsukuma Wanjala nje na kufunga mlango. Kwa kuwa pale palikuwa na walinzi, Wanjala asingeweza kufanya chochote zaidi ya aliteremka zake na kwenda kukaa chini kwenye ngazi. Huku ndani Faisal alibaki analia kwa uchungu akidai kwamba hataki kumwona Wanjala. Huku nyumbani Nulat akarudi saa 8 za usiku akiwa amelewa kweli kweli, hata ndugu yake Alishangaa sana maana si kawaida ya Nurlat kunywa pombe kiasi hicho. Asubuhi kulipopambazuka, Faisal akaruhusiwa kurudi nyumbani, hivyo alitoka akiwa na wazazi wake, lakini walipofungua mlango tu wakamwona Wanjera naye yuko pale pale nje ya mlango juu anawasubiri. Ina maana kwamba alala pale pale hospitali. Wote walishangaa kumuona tena. Faisal, naomba nisikilize mpenzi wangu, sija kusaliti. Kabla binti yule ajaendelea kuongea, Faisal akamnyamazia. Naomba utoke Wanjera kwa mara nyingine, nikikuona ni bora ninywe tu sumu kuliko kukuona wewe. Kauli ile iliwashtua hata wazazi wa Faisal. Binaila kwa hasira akamsukuma tena Wanjera. Sasa alipomsukuma, kwa kuwa alikuwa karibu na ngazi, binti akaanguka na kubiringita mpaka chini. Hapa Faisal uzalendo ulimshinda, akaita Wanjera na kutaka kamsaidia, lakini wazazi wake wakamshika na kumshusha taratibu waelekee nyumbani, achane kabisa na Wanjera. Wanjera maskini alianguka mpaka chini, ambapo alipata majeraha madogo madogo. Kwa daktari mmoja akamsaidia, akamuinua na kumpatia huduma ya kwanza, kisha akamwambia, pole sana binti, ni familia yenye jeuri ya pesa, na ndio maana uzalishaji kwa ni kitu kidogo sana. Kama una pesa kama wao, daima watakudharau, tuachana nao. Hawataki kukusikiliza, basi ipo siku utajua tu kweli. Na kushauri, angalia maisha yako, upate vitu vyako, usije kukosa vyote kwa pamoja, sawa? Daktari yule aliongea ni kama vile alimgusa Wanjera, utadhani ni kweli anajua maisha yake ya kwamba ni maskini. Basi binti alitoka hospitali hapo akachukua pikipiki na kurudi tena nyumbani kwa kina Faisali, ambapo alikuta wameshafika na wapo ndani, lakini Wanjera hakuruhusiwa kuingia ndani. Wanjera akaamua sasa kuondoka zake, huku maneno yale ya yule daktari yakijirudia akilini mwake, lakini aliona ni kweli kama hawamwamini basi kwa sasa hivi angalie maisha yake asije kukosa vyote. Twende kazi msikilizaji. Faisali aliingia mpaka chumbani mpaka alikuta lile gauni alilokuwa amevua Wanjera limewekwa kitandani mule. Akalitazama likazidi kumtia machungu, akalitupilia mbali na kupumzika zake, walau hata akiamka ajue nini cha kufanya ili kujiweka mbali na Wanjera. Wanjera naye akarudi zake chuo na kumkuta Rusi. Hata Rusi alishtuka kumwona Wanjera, akajaribu kumhoji nini kinaendelea, lakini Wanjera hakumjibu chochote zaidi, akatoka zake nje. Ni kama kuna kitu alikuwa anafuatilia katika uongozi wa chuoni hapo. Baada ya siku mbili, siku hiyo Wanjera alijaribu kumpigia simu Faisali, huenda hasira zitakuwa zimekwisha, lakini wapi, bado Faisali alikuwa na hasira, hivyo akamtumia klipu kupitia WhatsApp, lakini pia Faisali hakusikiliza, alimblock kabisa Wanjera, maana aliona ni kama vile anamsumbua. Sasa usiku Mr. Edward akamfuata kijana wake Faisali na kuzungumza naye, ambapo alimtaka kabla hajamhukumu Wanjera kwanza achunguze vizuri, huenda kuna mchezo ambao umetendeka. Lakini Faisali hakujibu kitu zaidi, alinyamaza kimya kuonesha kwamba hakutaka kusikia habari za Wanjera. Kesho yake asubuhi Faisali alifika mpaka katika ile hoteli ambayo ndio mara ya mwisho alikuwa amemchukulia apartment Wanjera ili ajiandae kwa harusi. Aliingia mpaka mapokezi na kuzungumza nao, ambapo alitoa pesa kwa kuwa ilikuwa ni hoteli kubwa. Aliomba aonyeshe CCTV kamera ya chumba nambari 156, na njia pekee aone ni kweli Wanjera alitoroka kama alivyokuwa ameripotiwa au alitoka na mtu. Basi alipelekwa katika chumba maalum na kuanza kutazama kuanzia siku ile asubuhi akiwa anaongea na simu na Wanjera, lakini upande wa mlangoni akamwona Lucy akiwa anaweka dawa kwenye chai ya Wanjera, kisha akaingia na kumpelekea chai ile Wanjera. Pia aliona jinsi Wanjera alivyokuwa ameanza kuandaliwa huku Lucy akiwasiliana na mtu mpaka mazungumzo yao na mpaka walipokuwa wametoka wote na Wanjera. Ina maana kwamba Faisali alishapata ukweli kwamba Lucy alimgeuka Wanjera. Faisali akarudi kwenye gari akiwa na jazba, kisha akachukua simu yake akamtoa kwenye block list namba ya Wanjera na kumpigia, lakini akaambiwa kwamba namba anayoipigia haipatikani. Alipojaribu kuingia WhatsApp binti hayupo online, lakini ipo ile clip ya mwisho kabisa ambayo alikuwa amemtumia jana usiku, lakini hakuifungua na sasa hivi ndo akaifungua na kusikiliza. Na ilisikia kwamba Faisal, najua bado una hasira na mimi, lakini daima nitakuomba msamaha, mimi sio msaliti kwako, ni mchezo ambao nilichezea japo sina ushahidi. Kesho naondoka Faisali, nimefanya uhamisho, naenda mkoa mwingine kabisa na chuo kingine. Wacha niangalie masomo yangu na kujikomboa na umaskini wangu. Ni juhudi zangu sasa mpenzi wangu. Nimeshakupoteza, ubakie salama na kutakia maisha mema daima. Sitakusahau, utaishi katika moyo wangu kwa heri. Faisali pozi likamwisha. Wanjera, bana, usiondoke mpenzi wangu, naomba nikukute huko huko Ubungo sasa hivi tafadhali. Aliongea Faisali huku haraka haraka akiwasha gari na kuelekea Ubungo kama atamwahi Wanjera. Sijui itakuwaje, lakini usipate shaka kwa sababu bado niko kwenye maiki nitakujuza ilivyokuwa msikilizaji. Ilikuwa hivi. Kweli kwa wakati huo Wanjera alifika Ubungo na kukata tiketi, alikuwa akielekea Mwanza. Binti alipanda kwenye gari katika siti yake ikiwa bado dakika kadhaa tu basi hilo liondoke eneo hilo.
tayari kwa kuanza safari. Faisal naye alifika mpaka Ubungo na kuingia ndani kujaribu kumtafuta Wanjala. Sasa kutokana na kwamba eneo hilo mabasi ni mengi, ilikuwa ni ngumu. Faisal alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa, alipamiana na watu kutokana na haraka aliyokuwa nayo. Alipoona sasa kwamba ni ngumu kumpata kimya kimya, alianza kumuita Wanjala, huku watu wakiwa wanamshangaa, lakini hajali. Mara ghafla Wanjala akiwa amekaa kwenye siti yake ana mawazo kwa sababu anaenda kuanza maisha mapya sehemu mpya, hajui atakutana na changamoto gani. Lakini kwa mbali akasikia kama vile anaitwa Wanjala, lakini akahisi ni kama mawenge yake tu. Hapo hapo muda ulikuwa umefika, basi hilo ambalo alikuwa amelipanda Wanjala likaanza kutoka eneo hilo tayari kwa ajili ya kuanza safari. Na nyuma yake ndipo alipokuwepo Faisal. Ina maana kwamba kama angewahi kidogo tu huenda Wanjala kwa dirishani angemuona, lakini basi tena Wanjala aliondoka zake na Faisal akabaki akiita bila mafanikio. Baada ya muda mrefu kupita, Faisal bila kumuona Wanjala alikubali matokeo kwamba Wanjala ameshaondoka, hivyo naye arudi kwenye gari. Faisal akaenda mpaka eneo la beach ambako kuna siku aliwahi kujaga na Wanjala, hivyo alihisi ni kama vile ndio sehemu mojawapo ya kuweza kumkumbuka kumbukumbu kwa Wanjala. Kidume alilia kwa uchungu sana na kujilaumu kwa kuto kumsikiliza na kumwamini. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akimfukuza kule hospitali mpaka akaanguka kwenye ngazi. Alihisi ana makosa mbele ya Mungu. Nisamee Wanjala, nisamee kipenzi changu. Nenda salama ufike salama. Na kuombea heri na mafanikio, utimize ndoto zako. Adhabu ya kosa nilokutenda la kutokukuamini. Adhabu ya kosa nilokutenda la kutokuamini na jukumu kwamba sitokuja kuoa tena wala kuwa katika mahusiano na mwanamke yeyote yule, hata kama nikisikia umeolewa ni halali kwako. Wote waliopoteza furaha yangu sitoacha kabisa. Akaongea Faisal kwa uchungu sana. Sasa siku hiyo majira ya mchana, Lucy alikuwa anatoka zake darasani na kuelekea eneo la chakula. Alijihisi mpweke sana na kujutia sana kumsaliti Wanjala, kwani sasa amebaki mpweke, rafiki yake hayupo, kaondoka na wala hajamuaga. Kwake yalikuwa ni maumivu. Sasa alikuwa anajutia sana. Mara ghafla alifika Faisal akiwa na watu wawili. Walimfuata Lucy kwa mashtaka kwamba alikuwa anahitajika polisi kwa kosa la kumwekea madawa Wanjala kwenye chai. Lucy akashtuka sana, lakini hakuwa na jinsi, aliondoka na polisi hao kwenda kutoa maelezo. Walipofika kituoni, Lucy hakusita kwa sababu nafsi yake kama ilikuwa inamsuta. Hivyo akaeleza kila kitu kilichotokea. Ina maana na Karen pamoja na Derek pia walikuwa mbaroni. Haraka sana jitihada za kuwatafuta zilianza, maana hiyo ni kesi tayari. Faisal akatoa ushirikiano kwa polisi bega kwa bega, kuanza kwa nyumbani kwa kina Karen, ambapo kweli walimkuta Karen. Hivi alichukuliwa huku wazazi wake wakimlaumu Faisal kwamba anamlaumu mtoto, lakini Faisal hakujali, kwani tayari alikuwa na hasira dhidi yao. Basi Karen alipofikishwa polisi akatoa maelekezo na kusaidia kumpata Derek, hivyo kazi ikawa rahisi, wote watatu walikuwa mbaroni. Hata wazazi wa Faisal walipopata habari hizo walifika kituoni na kujaribu kumzuia Faisal asitishe kesi ile kwa sababu ya Karen, kwa sababu wanajuana, lakini Faisal alikataa kata kata kutokana na maumivu yake aliyokuwa nayo. Hakukaa mbali na Wanjala, hivyo aliona na wao pia wanastahili adhabu ya kifungo iwe fundisho. Kwa kuwa ushahidi ulikuwepo na wenyewe walikiri makosa yao, zikatolewa siku 3 tu kisha hukumu isomwe. Lucy alimwangukia Faisal kumwomba msamaha asimfunge ili aendelee na masomo. Naomba nisamehe Faisal, ni kweli kwamba nilimsaliti Wanjala kwa tamaa ya pesa, lakini baada ya kurudi chuo siku ile nafsi ilinisuta sana. Nikampigia simu Tony na kumweleza kila kitu, kisha nikampa ramani ya kufika kule, na bila shaka alimsaidia Wanjala. Ina maana kumbe Tony alipata habari kutoka kwa Lucy. Aliongea Lucy katika hali ya kujitetea na adhabu ile. Basi siku ya hukumu ilivyotoka, Derek na Karen walihukumiwa miaka 5 jela na Lucy miaka 2. Hapo ndipo Faisal akalizika kuona kwamba amemtendea haki Wanjala huko alipo. Baada ya miaka 5, hatimaye siku ziliyoyoma na miaka 5 ilipita, ambapo siku hiyo katika jiji la Mwanza nyumbani kwa Bibi Sonia palikuwa na sherehe, kwani alikuwa anampongeza binti yake ambaye leo amemaliza elimu ya juu na sio degree tu bali masters. Watu walikusanyika nyumbani hapo kwa maandalizi na kisha walikaa kumsubiri mlengwa huyo. Kweli baada ya muda mfupi kuna gari ilifika pale ambayo alishuka binti mrembo amevaa gauni imetulia na joho kuashiria kwamba ndiye mtahiniwa mwenyewe. Binti huyo alikuwa sio mwingine bali ni Wanjala. Aliposhuka alikuta amewekewa red carpet, ina maana kwamba hakanyagi mchanga. Ni heshima kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika maisha yake. Basi Wanjala kabla hajaanza kutembea katika red carpet ile, kwanza kabisa alianza kuvuta kumbukumbu za nyuma huku Akianza kunyanyua mguu taratibu kuelekea eneo husika, huku watu wakiwa wanapiga shangwe na vigelegele. Lakini Wanjera akili yake haikuwa pale, bali alikuwa akitembea huku akiwa anawaza nyuma alipokuwa ametoka mpaka leo hii ametunukiwa cheti chake cha elimu ya juu. Wanjera machozi yalimtoka huku akiendelea kutembea taratibu na kukumbuka nyuma mambo jinsi yalivyokuwa. Ni siku ile ambayo alikuwa akisafiri kwa mara ya kwanza kabisa kwenda Mwanza, huku hajui anafikia wapi, akiwa na mawazo sana. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa amekaa jirani yake akamuuliza, "Samahani dada, naona kama una mawazo sana, vipi, kuna tatizo?" Wanjera alibaki kimya kwa muda kisha akamjibu, "Hapana kakaangu, ni kawaida tu." "Sawa, lakini kama utakuwa na tatizo naomba niambie. Mimi nafikia Mwanza maeneo ya Nyegezi, wewe unakwenda wapi?" Wanjera alibaki kimya kwa sababu akichwali ni kwamba hana pa kwenda, huo ndio ukweli. Na ndio kwanza leo siku ya kwanza kuingia Mwanza. Hapa nafikia hoteli, ukweli naenda tu huko kimasomo, sina ndugu. Oh, pole sana. Kama utajali utafikia napokwenda mimi kwa bosi wangu, hanaga shida katika masuala ya makazi. Wanjera alipata hofu kidogo. Hapana kaka, usijali, nitafikia tu nyumba ya wageni. Naomba niamini dada, eneo tunaloshukia stendi na nyumbani kwetu ni karibu. Utaona ukiweza karibu, kama utahisi vibaya sawa. Basi waliendelea na mastori pale, ikawa ndo mwanzo wa kujuana. Basi walifika usiku saa kiasi cha saa 7 hivi, ambapo Wanjera alikubali kuongozana na kijana yule, japo alikuwa na hofu lakini alimwamini. Kweli walipofika kijana yule aligonga na kufungua mwanamama ambaye ndio anaitwa Bisonia na kuwakaribisha mpaka ndani. Kijana yule alikuwa anaitwa Rashidi. Alimueleza Bisonia kila kitu, ambapo alikubali kumpatia hifadhi ya kulala Wanjera ili pakipambazuka ndipo ajipange na safari yake. Wanjera akafurahi sana na kupewa chumba cha kulala mpaka asubuhi. Kama kawaida ya Wanjera kuchapa kazi bwana na kujituma kwake kulimfanya Bisonia avutiwe naye na kukaa chini kuzungumza naye, ambapo Wanjera alimueleza kila kitu na Bisonia akajitolea kumsaidia kwa hali na mali. Bisonia alikuwa akifanya biashara ndogo ndogo na kijana yule Rashid ndo akawa anamuuzia hivyo. Wanjera naye akashirikiana, ambapo anaamka asubuhi kabla ya kwenda chuo anamsaidia kuandaa biashara zake, kisha ndipo anajiandaa na kwenda chuo, kwani alikamilisha taratibu zote za kuhamia hapo. Kutokana na kwamba Bisonia alikuwa na watoto wa kiume tupu, alimpenda Wanjera na kumchukulia kama binti yake, na Wanjera pia alifurahi kupata familia mpya. Ikumbukwe sasa ni miaka 5 imeshapita, na hiyo ni siku ya sherehe ya Wanjera, lakini jinsi ambavyo anavyokumbuka ndipo ni kama anatuhadithia jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka leo ametimiza ndoto zake. Naelewa msikilizaji? Yeah. Basi jitihada za Wanjera zikazidi kujidhihirisha siku hadi siku, hali ambayo ilipelekea kumfanya Bisonia kuwa mfanyabiashara mkubwa na kujiingizia pesa kedekede. Bisonia alikarabati nyumba yake na kuwa kubwa na ya kisasa. Pia alimsomesha Wanjera katika elimu yake yote. Wanjera alijihisi furaha na amani na kujikuta anasahau kabisa yote magumu aliyoyapitia. Asa Wanjera akiwa na mawazo alishtushwa na kijana mmoja ambaye ni mtoto mkubwa kabisa wa Bisonia, alikuwa anaitwa Salim. Dada vipi? Mbona una mawazo sana ise? Umefika, unatakiwa ukae kwenye kiti bwana. Ndipo Wanjera alipotoka katika fikra na kurudi sasa pale ambapo alikuwa yuko shughulini na watu wakapiga makofi kwa ajili yake. Basi shughuli ikaendelea na kufana kweli kweli, ambapo watu walifurahi na kumshangilia Wanjera, kumpongeza kwa kumaliza elimu yake. Alipewa zawadi nyingi sana, lakini Bisonia akampatia zawadi ya gari la kutembelea, kwani mtu ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana mpaka leo hii kuwa na miradi na nyumba nzuri. Hivyo naye pia leo alimpatia Wanjera zawadi ya gari. Watu walikula na kunywa na kufurahi kwa pamoja mpaka tamati ya sherehe ile, ambapo watu walitawanyika na kubakia familia kama kawaida. Miezi mitatu baadaye, Wanjera alipata kazi ambapo alipangiwa ngazi ya juu kabisa katika Wizara ya Fedha katika mamlaka ya mapato. Yaani somo la hesabu kwake binti lilimkaa vizuri zaidi, kwani alisomea zaidi masuala ya fedha. Hivyo kutokana na elimu yake ya juu alipata kazi kitengo cha juu kabisa kwa haraka. Familia ya Bisonia walimpongeza sana, ambapo alikuwa na mwezi mmoja tu wa maandalizi kabla ya kuripoti kazini, hivyo alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini wiki mbili baadaye kutokea taarifa ya ajira itokea, ambapo Wanjera naye alibahatika kupata sasa akiwa katika maandalizi ya kuelekea kazini, mara Bisonia alipata maradhi ya ghafla, kwani kutokana na utu uzima maradhi ya hapa na pale hayakumuisha, hivyo alilazwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini pamoja nayo bado Bisonia alikuwa yuko hoi sana, hakupata dalili yoyote ya kupona, hali ambayo alipelekea watoto wake akiwemo Wanjera kukata tamaa kabisa.
Sasa kwa kuwa Wanjera ndo alikuwa ni kama binti yake ambaye alikuwa akilala naye wodini usiku kwa ajili ya kuweza kumwangalia kwa karibu, Bisoni akiwa katika hali ya kuumwa kweli kweli akamwambia, Wanjera mwanangu, tumeishi wote kwa miaka 5 sasa. Umeeleza stori ya maisha yako, lakini nakusihi mwanangu, ondoa kinyongo kwa wanaume. Wewe kwa sasa hivi una elimu yako, kilichobaki ni kupata tu mume wako, uanzishe familia yako. Hivyo samehe aliyopita na ugange ajayo. Mitihani yote uliyopitia, jua kabisa kwamba yalikuwa ni kama daraja la kukuvusha kufikia katika mafanikio yako. Huenda bila kutokea usingefika hapa ulipo. Ishi vizuri na kaka zako kama mnavyoishi sasa hivi, na ndio ndugu zako. Msitupane Wanjera. Hapana, mseme hivyo. Mimi nimeshasamehe yote yale kwa sasa hivi na kusikiliza wewe tu mamangu. Naomba usiniache mama. Umenifanya na mimi nifaidi jina mama kupitia wewe. Utapona tu sana mamangu. Aliongea Wanjera ukakilia sana, lakini Nasi ambaye alikuwa yuko pembeni yao akamtaka Wanjera atoke nje kwa sababu alishaona mgonjwa ni kama vile hayupo nao tena. Kweli Bisonia alipoteza maisha na kuacha pigo kwa familia yake, jirani na watu waliomzoea hivyo. Taratibu za mazishi zikafanyika na kumstiri mwanamama huyo. Kwa upande wa Wanjera lilikuwa ni pigo jingine tena, kuondokewa na mtu wake wa karibu kama jinsi ambavyo ilimkuta akiwa mtoto kuondokewa na mama yake mzazi. Upande wa binti Karen, baada ya miaka hiyo 5 kupita, na alitoka jela akiwa amepoteza elimu yake kutokana na muda aliotumia katika kifungo. Familia yake walimpokea vizuri, ambapo babake Mr. Ahmad alikuwa na hasira sana dhidi ya Faisali tokea hukumu ilipokuwa imetolewa. Familia ya Faisali na familia ya Karen walijenga uadui mkubwa sana kwa sababu Faisali alimshtaki binti yao. Akasema, binti yangu umetoka salama, ni vita inaanza rasmi, lazima nilipize kisasi kwa namna yote ile, tukose wote. Kama wewe binti yangu, jinsi ambavyo ulivyokatisha masomo yako leo hii, hauna elimu yoyote, lakini kijana wao amesoma na sasa hivi ana kazi yake, siwezi kukubali abadan, hasadan, asilani, yani liwalo na liwe. Akaongea mzee Hamadi babake na Karen kwa hasira na uchungu kama mzazi. Kwa upande wa kina Faisali kwao sasa, kwa miaka hiyo 5 Naomi alipata mchumba na kuolewa. Faisali kwa kuwa naye alimaliza masomo yake na wazazi umri ulikuwa umeenda sana, hivyo yeye ndo ambaye akawa ni msimamizi mkubwa wa kampuni mbalimbali za baba yake. Sasa wiki moja baadaye, wakati Faisali akiwa ofisini, mara akapata barua ambayo ilikuwa ni ya madai kwamba kampuni yao inadaiwa takriban bilioni 5, hivyo mkurugenzi anatakiwa kufika haraka sana mamlaka ya mapato kwa ajili ya kujibu mashtaka hayo kabla kesi haijaenda mahakamani. Faisali alichanganyikiwa haraka sana. Akaondoka na kurudi nyumbani kwenda kumweleza habari zile babake. Baba, umeniachia msala kubwa nadaiwa bilioni 5 baba. Imekuwaje barua hii mimi nasoma hapa? Faisali alimpatia barua ile babake, ambapo hata alishangaa sana. Kwa vyote vile mwanangu, huu mpango umetengenezwa na atakuwa ni Mr. Ahmadi tu ambaye ndo alikuwa partner wangu tokea zamani. Tumeshirikiana kwa mambo mengi sana. Nahisi kwamba wewe kosa lako la kumfunga binti yake sasa akaamua kunichoma. Twende huko makao makuu tutajua. Sasa ilibidi waondoke mtu na babake mpaka makao makuu kuitikia wito huo, huku wakiwa wamechanganyika. Walipofika mkurugenzi aliwaeleza kwamba ni kweli serikali inadai kiasi hicho cha pesa na wamepewa miezi 3, la sivyo kampuni itataifishwa na kifungo juu. Faisal na babake waliishiwa pause na hawakujua wajitetee vipi. Kumbe tayari yule mkurugenzi ameshapanga mpango na Mr. Ahmadi kuhakikisha kwamba watu wanakuwa mbaroni. Faisal na babake walipotoka nje tu kupozi likiwa limewaisha, Faisal alitamani hata kulia, maana hawaelewelewi nini ambacho kimetokea, nimetokea vipi yani. Lakini Faisal akaenda kwa mhudumu mmoja wa mamlaka ya pale pale na kujaribu kumuelezea huenda atapata msaada, lakini mhudumu yule alimwambia hapo lazima hesabu ianze kupigwa kuanzia huo mwaka ambao mnasadikika mlikuwa hamlipi pesa na inahitajika mwenye elimu zaidi na masuala haya ya fedha. Lakini msijali, wiki ijayo kuna mwajiriwa mpya ambaye anasadikika kwamba ana elimu ya juu ya masuala hayo, huenda akafika hapa na atawasaidia. Wote walishtuka kusikia hivyo. Faisal akauliza, anakuja wiki ijayo, je, kwa sasa hivi yuko wapi? Huwezi kunipa mawasiliano yake? Hapana, simfahamu hata mimi, bali hiyo ni taarifa tu ambayo imeletwa hapa makao makuu kwamba wiki kuna mwajiriwa mpya, kuna waajiriwa mpya na miongoni mwao yupo special mwenye elimu ya juu kabisa kuhusu hiyo kesi yenu hapa. Kikubwa ni kwamba mweke booking, akifika tu ni wa connect naye, kwani kuna kesi nyingi sana za masuala hayo ambayo itabidi ziweze kufuatiliwa. Hivyo wekeni tu booking yenu, mnaweza kabisa kuonana naye na akawapigia hesabu vizuri na msikutwe na madai yote yale. Basi bwana, ndivyo hivyo, ikabidi waache mawasiliano pale kuomba juu chini, akifika waonane naye.
Haraka, huenda akawasaidia kwa kesi hiyo ambayo ilikuwa inawakabili, ambayo wasipoangalia wataozea jela. Wao hawajui ni nani, lakini sisi tunamjua, si mwingine bali ni Wanjera. Bana, sasa itakuwaje? Katika sehemu ya 6, msikilizaji, nitakujibu swali hilo. Tunzi ni Mamu Mahud, director Owen, na kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. Unakosaje sasa sehemu inayofuata? Huwezi ukakosa bana. Tukutane hapo kujua nini kilijiri. Ni katika sehemu ya 6, Simulizi Wanjera.